Hello, mambo vipi watazamaji wa Rajabu Mmeo Ramsey? So leo tuna utambulisho wa kazi mpya. Kama unavyoona timu hapa ni tutanguipongeza kidogo. Kiukweli makofi haya sio ya kawaida, ni makofi ambayo yana maana kubwa. Tumefanya kazi kubwa sana na ndio maana tupo hapa mbele zenu kuwatambulisha kazi hiyo. Movie ambayo tumeiandaa nafikiri ni nzuri sana. Baadhi ya wamoja watasema title, lakini kama kiongozi, kama mwakilishi, niliona kwanza nianze hilo kwa utangulizi. Tunakia na movie nzuri ambayo mtaipenda. Muipokee, muwe macho chonjo kwenye TV.
Mwe macho chonjo.
Yes, kwa maana hiyo sina budi nitapatia kila mmoja atasema jina lake kwa washiriki wote unaowaona hapa. Kama tulivyo saba na ndivyo tulivyoshiriki kazi hii. Saba, right? Saba ya. Ndivyo tulivyoshiriki kazi hii, lakini pia wapo wengine wawili mtawaona huko mwisho ya video hii ambao wameonekana na wenyewe, lakini sio sana kama tulivyoonekana sisi. Yes, kwa hiyo niseme hilo Rajabu Mmeo Ramsey, kama nilivyosema, kazi yetu ni kuleta kile kinachokupendeza, kile kitakachokuburudisha ili usijute kutufuatilia. So sina budi ya kusema kila mmoja aseme jina lake, lakini pia kila mtu atasema sehemu ya karakta yake. Yes. Karibu.
Habari zenu ndugu mtazamaji wa Ramsey Movie USA. Nadhani mnanifahamu sana tu, naitwa Yala na jina yangu ya mtaa sana ni Rasheli. Nilikuwa tu nakiapenda kuambia kama mkae kando, movie kali inakuja. Ramsey ameandaa kitu kikali kabisa, kaa mkao wa kula. Kaa mkao wa kula, andaa TV yako, lipia wifi ili uone movie za Ramsey USA. Sitaongea jina na sitaongea mengi, asante.
Sawa, haina shida. Labda watu watataka kujua karakta yako, ulicheza karakta gani?
Mimi niko main actress. Nimecheza kama mke kuolewa. Yeah.
Sawa, ukitaka ujue mengi, kaa chonjo, kaa tayari, utaona na utaelewa mengi. Nafikiri tena kuhakikishia utajuta kwa kazi hii. Ipo kitofauti. Karibu.
Hey guys, my name is Shanti aka Brenda. Yeah, tunataka kuwatambulisha, tunaleta kitu kizuri ya mukue mkao wa kula, and me ndo the main character, and yeah, that's all I can say.
Karibu.
Asante sana. Yes, watazamaji. Mimi naitwa Masia Delfelo Tumbu, ni mwigizaji, na kama alivyosema ndugu zangu hapa kwamba tuna kitu chetu ambacho kinakuja soon, na naamini kila mtu atakipenda na atakifurahia zaidi. Mimi ni nacheza kama kijana fulani hivi ambaye anapenda gari sana na ni supporting actor wa movie. Asante sana.
Karibu.
Asante sana kwa ndugu watazamaji, nafikiri kwamba wengine mkiniona nikiongea, wengine wengi watajua anayeongea ni nani. Kwa jina naitwa MC Augustine. Na kwenye channel ya Rajabu Mmeo Ramsey niliwahi kucheza movie ya Kambini. Na hivyo kama nimesema Kambini movie nilicheza pale kama Kasiweka. Nilizungumza Kiswahili fulani cha Kikenya pale. Lakini pia niseme kwamba leo tunakuletea kitu kipya. Wale ambao wanafuatilia sana zangu waga na posti sana kivile. Niliposti nikakuambieni kwamba tutakuletea kitu kizuri. Hivyo basi soon kama wiki moja hivi, wiki mbili, kitakuja, kitakuwa out. Kwa hiyo we ambao unafuatilia sana tamthilia ufuatilie, lakini utajua nini tumekifanya. Hatuwezi tukasema kwamba imekuwa nzuri sana kivile, lakini ukifuatilia utapenda kile ambacho tulichokifanya. Nashukuru kama vile jinsi mkurugenzi alivyosema, ni timu ambayo tunayo kama ya watu wa 7 hivi. Mimi nimecheza kama baba wa movie. Asante sana. Nimemalizia hapo. Karibu sana mama.
Yeah. Habari zenu wa ndugu. Kwa majina naitwa Dominic ya. Kama mnavyoniona hapa mimi ndo star wa movie. Yeah. Yeah, kidogo yani ama apepe unwe. So guys, muwe tayari, kitu kinakuja soon, very soon. Yeah, ililo emuli yaula. Yaula kabisa. Tabatu molekela wa mama ndo na mama keza bibi alikuwa analia sana sana, eti mama papa mnakawia. Lakini hivi tumemaliza, tumesema asante Mungu kwa kila kitu, so muwe ready, kinakuja soon. Asanteni sana. Yeah.
Sawa. Sawa guys, kama mlivyosikia, nafikiri kila mtu amesema hapo, na tuendelee tena kusema karibuni sana kutazama kazi hii. Kazi hii imekuwa na changamoto ndogo ndogo hasa za muda, lakini pia hali ya hewa na pia appearance kwa namna ya mionekano. Ratiba ikienda tofauti, mnakuta wewe ulicheza scene hii na inatakiwa na continue, mara ulicheza ulikuwa umesheviwa, umesha shevu, mara nywele zimekuwa hivyo, labda wengine hata wadada zetu kusukwa. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto nyingi, lakini katika kuimalizia hivi tumefurahi sana, ndio maana umeona makofi pale mbele. So tuseme tu karibuni sana, na bado kazi tunaifanya. Nafikiri mnaoendelea kufuatilia kazi zetu. Hawa si wageni, hawa wawili si wageni kwenye kazi zangu hizi, mnaelewa. Na kuna mmoja anasemaga ya ketimu chuba ya Alana MC Nos. No, wote tunakuwa nao sawa, na kama unavyoona tuko na hata watu wa education, tunahitaji kila mtu. So yeyote ambaye atataka kufanya kazi, character ikikuruhusu, basi hatuna mambo mengi, labda unataka nini wala nini, no, tunakaribisha, milango iko wazi. Yes, watu watataka kujua movie inaitwaje.
Hivi movie ni nini?
Inaitwaje kwanza?
Kwani jina ni nini?
Unajua kama
No, masio naacha kukupenia.
wanale uliale wane ule.
Masheri koko.
Onwale wane ule.
Huyu ni wangu. Huyu ni wangu.
Kwa ine nashikala na ngana.
Onwale wane
Basi poa, nafikiri waelewa ile movie mubuchibwa Ale Wane ni wa kwangu. Nike echo title tu ya kashi wa maswali manga ashile wabeni cha uno, njoo uangalie hiyo kazi, hutojutia.
peke yangu.
Drama ni nyingi sana. Na kukaribisha sana Rajabu Mmeo Ramsey, Pomba National Shachwisenga. Yes, hello, mambo vipi? Rajabu Mmeo Ramsey hapa, Pomba National Shachwisenga. Nafikiri kwenye clip hii ya kwanza hapo mbele mlioiona, nilisema kwamba tupo wasanii 7, 9 na wengine wawili ambao labda hawajakaa sana kwenye kazi hii, wameonekana kama episode 3 4 hivi. Na miongoni wa hao niko na umoja hapa. So atakwenda kujitambulisha majina yake, lakini pia atakwenda kusema character aliyoicheza kwenye movie hii. Asante, karibu.
Jambo, mie kwa majina naitwaka Suzana Mlenja, naishi Rochester, New York, na mwi movie nilikuwa dada ya Brenda. Niko nawakaribisha nyie bote mkie mwangalie movie. Movie inaitwa Ale Wane. Tunakaribisha wote benye biko Asia, bote biko United States, bote benye biko Europe, Australia, anywhere mudunia, mkie mwangalie movie, mtuambie gisi movie iko. Kama unapenda mtuambie mu comment section, kama mpendi mtuambie mu comment section na kitu gani kenye tunaweza kufanya kwa sababu to improve, kwa sababu sisi wote tungali tuko tunavisomea vitu, hakuna mwenye iko professional, hakuna mwenye iko professional actor. Hakuna mwenye iko professional actor, as I said. Sisi wote tuko tunafanya hivi kwa sababu ya fun, kwa sababu ya fun, na tunataka tunani tubebe Babembe Entertainment to the world market, tuibebe worldwide. Yeah. So like, comment na subscribe ku channel ya Rajabu Ramsey Meo,
Rajabu Mmeo Ramsey, Rajabu Mmeo Ramsey.
Rajabu Mmeo Ramsey.
Yeah.
Like and subscribe to his YouTube channel. Kama upendi kitu kenyu uliona mu movie, mu series, tuambie. Kama kitu kenyu napenda tuambie, eh?
Tupatie courage, tukabile courage iendelee bechu bechu benu bana mwaungwa, mtupatie courage na sie mtu mulike na mcomment ku like ku his YouTube channel. Okay.
Sawa, nafikiri mmesikia karakta aliyoisema ni dada mtu na ameongea mengi hapo, na walisema yuko Rochester. So anyway, so ukiwa unataka na una kipaji chako unataka ukionyeshe, usisite kutucheki. Labda utabambia ilikuwaje mpaka hapo.
Yeah, kama unapenda kuonekana mu movie, mu follow on Facebook ama Instagram, mu DM, okay? Slide down in his DM. Umwambie na unapenda kuonekana ma movie zake na atakunani ataku connect, au utalipa franka, utafanya nini. Yes, it's for free. Auta audition, best go audition aka. Nilimwambia tena napenda kuwa movie yake na yeye akanitia. You see? Kama unapenda kuonekana, unapenda kipaji chako kionekane na wewe, kama unapenda kucheza ma movie, kama unapenda kuimba, I don't know kama iko rekodi manyimbo, lakini maybe kama unapenda nani kukua mu entertainment. Kwa hiyo mwambie nani, muite kusimu na mimi napenda kuonekana, mtext na mimi napenda kuonekana ma movie zako. Na hata connect, you don't have to pay anything. It's free. Who doesn't like free stuff? Me, I do. I do like free stuff. Yes, so I like free stuff. If it's free, I'm going to take it.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Ndio hivyo, ndio nafasi ya kuonyesha kipaji. Uigizaji ni husika, ni character. Wengine wasielewe tofauti. Wapo wengi wamebadilisha maisha yao kwa ajili ya kazi hii. Kwa kama unahisi una kazi, unajua kufanya kazi hiyo, usisite kuonyesha kwa jamii. Inawezekana mimi nikakuonyesha kwa jamii, lakini wengine wakakuchukua ukawa na maisha mengine huko. Haya, mimi niseme asante kwa chochote unachokiona. Pengine watu watauliza ni movie ya aina gani? So ni series, tuko kwenye mfumo wa tamthilia. So itakuwa inaruka kila baada ya wiki. Ni episode, tutakuwa tunazifanya kwa namna ya episode. Ni season moja tu, lakini iko kwenye tamthilia, iko kwenye vipande vipande. Kwa hiyo tuanze pamoja safari hii ili tusiachane. Isiwe eti mimi mbona sikuangaliaka ya 4 na ya 5 ndio maana sielewi hapa. Hapana, twende sambamba ili uelewe mkasa uliopo. Mkasa ni mzuri, drama ni nyingi sana, nafikiri utapenda hii kitu. Iko sawa sana. Utapenda maujanja yake, mautundu yake huyu. Lakini sio utundu pia, userious aliyoufanya uhusika aliuvaa, hakika hutakuja kuamini. Utazani labda ni mzoefu, lakini ni kipaji anacho, licha kwa mwalimu alielekeza kidogo. Niseme asante, usiache kusubscribe, usiache kutufuatilia. Rajabu Mmeo Ramsey, Pomba National Chachu Sing.
Don't forget to like and subscribe, guys, okay? Don't forget to like. Give us ndo nini ile? Nishasahabu. Courage. Tupatie courage watoto yenu, mtupatie courage, okay? Comment, like, subscribe. Kama upendi kitu, tuambie mu comment section tufanye nini kwa sababu tu improve. Kama unapenda kitu, tupatie makuraje, tuambie watoto wetu mfanya bien sana. Unasikia? Watoto mfanya bien sana, tuambie. Eh? Like, subscribe, it's free. You don't have to pay for it.
Hello, mambo vipi watazamaji wa Rajabu Mmeo Ramsey, Pomba National Chachu Senga, Baba Reji hapa. Yes, nisema kwamba kwa awamu, nisema kwamba wale wengine wawili ambao tumecheza nao nitakwenda kuwasikia kwa nyuma. Nafikiri mmeshaona wa Rochester, lakini tuna mwingine hapa atakwenda kujitambulisha majina yake, lakini pia atakwenda kusema character aliyoitumia kwenye kazi hii. So yes, sitamsemea yote. Karibu ndugu.
Hello, mambo. Mko sawa ndugu zangu? Ya, nina furaha kubwa sana ya kuweza kuwa mbele yenu siku ya leo. Kwa majina naitwa Almas Etoka Ali, ndo majina yangu. Hivyo na kwa walio wengi wanaonifahamu waliniita Ali, wengine wakaniita Doctor, ila kidogo tu nataka niwaambie kama alivyotoka kuzungumza sasa hivi Bwana Rajabu, ni kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao wameshirikiana nao katika movie hii ambayo inakuja hapa karibuni, na kwa mashabiki zangu wanaonifahamu na wanaotegemea kupata kazi yangu mpya, hivyo acha niwaweke tayari kwamba kazi inakuja, na kwenye movie hii nimeperform kuwa kama rafiki yake na mtu. So kaa makini kwa kusubiri movie hii na uone kazi yangu inavyoendelea vizuri.
Asante sana, nafikiri umesikia character aliyoitumia, so kaa tayari kuona kazi hiyo. Kazi hii tunaitoa tarehe 26, inaweza ikawa out movie yetu ya kwanza, episode hii ya Ale Wane. Tulisema ni mfumo wa nani? Mfumo wa series, ni mfumo wa episode. So tunakuwa tunaangalia moja baada ya nyingine kwa muda wa wiki moja. So ni wakati wa boring huu guys, ni wakati wa boring. Kwa hiyo ukitoka kazini, washa TV yako, ingia kwenye channel ya Rajabu Mmeo Ramsey, fuatilia mkasa huu, twende sambamba, tutembee vizuri, isije ikawa mbona shalo ele wali ange. No, twende vizuri. Bwana. Isije shalo ele wali ange, twende vizuri. Episode ya kwanza, ya pili, usiache moja ikupite. Lakini pia tunahitaji maoni yako. Unaweza kuwa na maoni mengi ambayo labda utaelezea ikakushinda kuandika hapo, lakini ukatupigia tu kwa namba +716 +1 716 5533 489 +1 716 5533 489. Kwa hiyo unaniandikia WhatsApp huko ya hii sehemu nimeiona iko hivi, mungefanya hivi. Aiza hii sehemu I say. Hata hongera pia ni maoni, sio maoni ya negative tu, hata positive pia ni maoni, ili kujiona kwamba lile tunalifanya lipo sawa. Unajua negation chila bula kitu mtu wale pale babu ile mitombo ile bijue bora hata tunapata na hongera pia.
Yeah.
Yes, tunaamini kazi hii utaipenda sana na hatutaacha kuwashukuru ambao walitusaidia locations. Kwanza ndugu huyu ambaye pamoja na dada yake Mama Loxes, asante kwa ile sehemu mtakayoiona huko mbele, yuko miongoni wa mwenye alitupatia location, tumecheza humu. Lakini pia tunakushukuru sana baba kubwa Fredi mwanangu, tunashukuru Mama V Siska Alenge, tunashukuru dada Mlebinge pale Rochester mke wa Bofu Jiwe, tunashukuru mwingine nani, Mama Maombi pia tulishukuru, tulicheza kasehemu kako pale. Kwa wote wale waliotusupport kwa namna hiyo tunasema asante, muendelee kuwa na hiyo mioyo. Kuna wakati mwingine tunafeli kwa ajili tu ya locations, so bado tunajitafuta, kwa hiyo tusiachane jamani. Hatutachoka kuwaletea vitu vizuri ili
Muburudike. Yeah.
muburudike vile nikatini tu nile iye
Hiyo ndio maisha.
basi mulicheke yako basi, muburudike nako ka.
Yeah. Yeah.
Yes guys, Rajab tena nasema kwamba pengine watu watajiuliza movie ni ya lugha gani? Movie ni ya Kiswahili na Kibembe. Yes, unajua huwa navisemaga hivi mara kwa mara. Asilimia kubwa ya kupoteza uhalisia kwanza inakuwa inatokana na lugha. So kwa hiyo kuforce lugha na kama hujaijua vizuri, kuna namna kubwa ya kupoteza uhalisia. Kwa hiyo anayejua Kiswahili anaongea na asiyekijua anapiga lugha yake ya mama ambao ni lugha ya asili Kibembe. Lakini tunaelewa wote wa Kongo lugha yetu ni Kiswahili. Kwa hiyo wengine wa ambao hawaelewi Kibembe mbona tuia razi kwa hilo, ila mdogo mdogo tutaelekea kuwa nafanya yani tuanjipika cha lugha lomo Kiswahili nosumba kange wanje leo. Yani tu tunafanya ile wengine wao wanaelewa kwa lugha hiyo. Tuseme asante sana, muendelee kutusapoti. Kuna kingine labda nikiweke wazi hapa. Tunakuwa na changamoto sana kwenye kazi yetu hii ya uigizaji. Changamoto inakuwa ya locations, changamoto lakini pia inakuwa ya muda. Lakini pia kwa mimi ambaye napendaga ma series, naona niko na changamoto kubwa sana. Kwa sababu gani? Huwa nachukua production yote najipachika mimi. Kwenye movie hii ya Ale Wane, cameraman ni mimi, storyman ni mimi, main character unakuta ni mimi, lakini pia director ni mimi, editor ni mimi, producer ni mimi. Kwa hiyo unakuta mambo mengi yani najipachika mimi. Na sio kwamba sitaki kufanya wengine sitaki kusaidiana na wengine, lakini ni kupiga ile hesabu, mimi nataka movie ndefu, sitakuwa na muda wa kuchukua mtu aiza cameraman wa mtu, aiza mtu mwenye ajira yake ya cameraman, nikae naye labda tuseme muda wa miezi ngapi. Kazi hii tumeifanya ni takribani miezi 3 4, Tumeanza tarehe 17 ambayo ni siku ya birthday yangu. Tarehe 17 mwezi wa 7 tumekuja kumalizia tarehe 14 mwezi wa 11. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba kazi ni kubwa sana. Lakini pia gisi tuko watu wengi, kupata muda wa wote kuwa pamoja na muda huo huo umoja, hiyo nayo ilikuwa ipo changamoto. Kwa hiyo watu wa Marekani, Marekani Movies, mwe mnatuelewa kwa hilo. Sio inakuwa kwamba bamu yana kimya bupi. Changamoto ni nyingi, na sisi wamoja hivi tunaanza zaa, tunakuwa na mafamilia. Itatupelekea kusimama sana. Hata mwaka mzima unaona kazi. Pengine tu tunajiiba hata kwenda huko Matanzania kufanya kazi hizo, maana tayari ni kazi tumezipenda. Lakini kiukweli single movies sizipendaji. Napendaga movie ndefu tu. Yaani uandishi wangu unakwama na unakaa sana kwenye historia, nikuelezee tu nilivyoenda chooni, nikajikwala, nikafika kule chooni, nikajisaidia, nikarudi, nilikutana nini njiani. Ndo stori zangu zilivyo. Sio kwamba niseme naenda chooni tayari ni mnanawa mikononi, yeye umetoka tayari kuchoo tayari. Kwa hiyo napenda sana stori zenye mwendelezo. Sasa hiyo itanipelekea hata nitafika wakati nitaacha kwanza huku, maana muda unakuwa ni changamoto, lakini pia nakuwa na kazi nyingi mimi binafsi. Hata management ya location ni mimi, na watafuta wote watatusaidia kwanza nyumba yako hapo, au wasanii natafuta mimi. Unaona character na yani unasema yani kazi ni nyingi, umeelewa? Na ndio maana hata unakata hata kwa upande wa mionekano unakuta ni muda wa sini yangu, sina hata muda wa kujiandaa kuvaa nivae nini. Twende hivi hivi tu bwana. Maana mimi mwenyewe ni cameraman, mimi sio kwamba sitaki kusaidiwa, lakini je, huyu atakayekusaidia atakubali kukaa na wewe muda wa miezi kama mingapi niliifanya kwenye movie hii? Na nia na dhumuni ni kukuletea wewe kazi ufurahi, nikuletee wewe kazi uenjoy. Umeelewa? Muendelee kutusupport, tunapenda kazi hizi licha ya majukumu ya Marekani. Kibaya zaidi ni kazi ya pili, sio kwamba ndio wa kwanza. Ingekuwa labda ndio kazi inatuingizia mlo kama wenzetu kule wanategemea ndio kazi zao za maisha, pengine ingine, lakini tunataka ifikie huko, tunataka tufikie huko kabisa. Yaani nishimu isalela liwane mwigizaji nos au niliwabiane bebino. Lakini pia mtuelewe Wakristo wenzangu, ni kazi kama kazi nyingine, tunavaa ni husika tu. Hakuna anaelimisha jamii kama mwana sanaa ya movie. Maana huyo ndo anavaaga uhusika. Kama ni malaya nitavaa uhusika wa malaya, kama ni shetani nitavaa. Yaani sisi ni watu wa kwanza kukuelimisha wewe. Kwa hiyo tuliweke sawa pia hilo, maana wapo wenye mkele shitobe ni omuona. No, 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 no. Nashukuru wapo waelewa, lakini ni hilo. Muendelee kutusupport guys. Kazi hii ina changamoto nyingi sana. Yes, tena nasema pengine mnaweza mkaona ukimya. Sijasema kwamba tutakuwa kimya kabisa, lakini kuna hizo sababu za kukaa kimya. Majukumu ni mengi, lakini pia sitakagi story ndogo, nataka story ndefu. Kwa hiyo kwa ile hamu ya kuwa na story kubwa itaanza nipelekea mpaka naanza kusafiri sasa. Oh, le akiwa la kila Tanzania ina movie. Niwaletea hata bonge la season ambayo labda ina episode 100. Vitu kama hivyo ndio ninavyotakaga. Asante maana mnaendelea kunifuatilia Rajabu Mmeo Ramsey. So kuanzia since day one ile 2018 nafikiri mpaka hapa tuko pamoja. Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana.